Tunatakiwa tumpe asante kubwa sana. Ameleta miradi mikubwa kama SGR. Asante. Huu mradi wa SGR unafanyika huko, haujapita hapa, lakini pesa itakayopatikana katika mradi wa SGR utakwenda kuleta pesa hata kwa nyinyi wananchi wa Njombe. Kwa hiyo naomba miradi yote mnayoona, hiyo imekaa mkoa gani, hiyo ipo sehemu gani, na nyinyi mtanufaika nao, kwa sababu pesa itakayokusanywa pale kwenye ule mradi itashuka kwenu na nyinyi moja kwa moja. Mtasema tuna matatizo haya haya na haya, Mheshimiwa Rais atasema hapa kwenye ile fungu la SGR tumeweza kufanya hivi kwa namna iliyo bora kabisa, hebu pesa hii niipeleke kwa ndugu zangu wa Njombe. Na miradi mingi imekuwa ikizungumzwa ikitajwa, kuna wakati mpaka nikaa nasema penginepo Mheshimiwa Rais amezaliwa Njombe nini? Watu wamekuwa wakimkashifu na kusema kila kitu kinafanyika Chato. Jamani, hivyo hospitali hii ya rufaa ya Njombe iko Chato? Ama Njombe ni wilaya ya Chato? Hivi hicho kipande cha barabara korofi kinachoendea Ludewa ambayo tunaingiza, ambayo bilioni 157 kama sio 159 inakwenda kutumika. Hivi jamani, kipo Chato? Kipo Njombe. Kwa hiyo watu wasitake kuzusha, watu wasitake kuzungumza, yapo mengi yanayofanyika. Hizo hospitali za wilaya, hospitali kama nimesikia kwamba kuna sehemu moja imetoa bilioni 4.5 ambayo kila sehemu ni 1.5 bilioni. Hivi huko ni Chato? Kwa hiyo niwaambie tu kitu kimoja ndugu zangu, tunahitaji kwa hali iliyo juu zaidi tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Piga makofi kwa ajili ya rais wetu. Rais ametuheshimisha kama taifa la Tanzania. Rais ametuheshimisha kama wajamaa, kama wazalendo wa taifa la Tanzania. Na hata watu wanaotoka nchi nyingine wakifika Tanzania pale airport, wakifika hapa Dar es Salaam airport, wanasema hivi kweli ni Tanzania? Utajiuliza hizi hela zilikuwa wapi zamani, lakini sitaki tujiulize hilo swali. Nataka niseme kwamba ameona kwamba Watanzania mbele kuliko yeye. Hizi hela za maendeleo angeweza kuchukua kwenda na familia yake, lakini akasema hapana, na ndugu zangu wa Njombe, wacha nipeleke. Nina mzee wangu Mwamala ameniomba jambo hili, wacha nipeleke. Nina jambo hili 1 2 3 ameniomba, ngoja nipeleke. Na mimi niwaambie tu kitu kimoja. Mwenyekiti wenu wa Chama cha Mapinduzi ni mwenyekiti anayewasemea vizuri watu wa Njombe, mumpigie makofi. Mwenyekiti wenu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe, ndugu yangu Nehemia Tweve, anawasemea vizuri katika baraza letu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwa nataka ni na kwa taarifa nilizonazo sasa hivi tunavyozungumza hapa, waziri wetu wa nishati anafungua mradi wa REA ambao wananchi wamelipa shilingi 27,000 tu, anapata nyumba. Yaani hiyo haimruki mtu. 27 unatoa, unapewa kila kitu, unawekewa mashine zao na kila kitu, umeme ndani. Lakini ingelikuwa ni zamani, ndugu zangu, tunajua nguzo ungeambiwa changia shilingi fulani, ungeambiwa waya changia shilingi fulani. Jamani ndugu zangu, Njombe tungebaki wakati mwingine tunagiza kweli, tukipita huku tunakutana midudu isiyofaa, lakini rais ametuheshimisha. Leo hii hapo jambo la REA linafanywa Ihalula, kata ya Utalingolo. Sasa niwaambie haya mambo ndo yanafanya kueleza Watanzania ni kwa namna gani tunahitaji tena kuchagua Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo yote anayekuja kubeza Chama cha Mapinduzi, mbezeni muone hana manufaa kwenye hili taifa la Tanzania. Msiogope lolote. Tuwe wakalmani wa kazi wanafanya na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nimepita jana usiku nimeona soko linajengwa. Hongereni sana watu wa Njombe. Hiyo ni serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi. Nimekuta soko linajengwa, nimekuta stendi zinapandishwa, nimekuta mambo mengine mengi kadha wa kadha. Lakini vile vile tunajua na mmesema kwamba tupongeze juu ya hali ya maji, upatikanaji wake ulikuwa ni asilimia 39. Lakini kwa sasa hivi tunapata kwa asilimia 65 haya maji. Kama si Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu, yamkini tungekuwa tunaikosa hata asilimia 65. Hata asilimia 33 tungekuwa tunazikosa. Kwa hiyo ni Chama cha Mapinduzi kinachotujali sisi. Ni Chama cha Mapinduzi kinachojali kila mmoja wake.
Kwa hiyo tukipigia Chama cha Mapinduzi makofi mengi na tukirudishe kwa hali zote katika serikali za mitaa na tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Ndugu zangu, kubwa zaidi ni kuwa wakalmani. Mimi siamini kama watu wa Njombe mnaweza mkawa mpo kwenye mitandao ya kijamii. Mimi siamini watu wa Njombe mnaweza mkawa hamwezi kuzungumza na watu wengine wa Njombe kwa ajili ya kueleza anayofanya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tusipomsemea sisi Mheshimiwa Rais hakuna wa kumsemea. Tusipohubiri kazi zake hakuna atakayehubiri. Sasa wale wengine wanapita kuharibu na maneno machafu ya ovyo juu ya kazi anayofanya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kazi yetu sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi ni kutangulia mbele kabla yao hawaja kuharibu na kusema rais kafanya moja, kafanya mbili, kafanya tatu. Wanapokuja wao kuharibu, sisi tunamaliza kwa kusafisha, kwa sababu tulianza mwanzoni. Tunahitaji kuwa wakalimani. Wengine hawawezi kuona, wengine wamejitia upofu, wamejitia uziwi, hawaoni hizi kazi. Wakati mwingine mimi naona yani kama ingependeza tungewachapa vibao vya sera, tuwachape vibao tuwaeleze mbona haya yanafanyika myaoni. Maana ukizabua kibao ambacho kina sera, kibao ambacho kinaonyesha kwamba bana 1 2 3 limefanyika, hichi kibao kitatoa ile uzigo uliokuwepo machoni na uzigo uliokuwepo masikioni. Kwa hiyo twendeni na sera zetu tukawatandike vibao. Simaanishi vibao vya mkono, lakini kuwatandika vibao vya kueleza sera za Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kimefanya nini mpaka sasa hivi? Na tukifanya hivyo, mimi na uhakika moja kwa moja tutawazibua masikio yao na tutaweza kuzibua macho yao, na wenyewe wataanza kuyazungumza yale ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiyafanya. Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja, tuna kazi kubwa ya kuelimisha watu. Ukiona haelimiki, mpige nondo zilizo nzito, mpige hoja zilizo nzito. Na niwaambie tu kitu kimoja, yamkini utatokea wengine watasema Mneki alikwenda akahamasisha vurugu. Katika Chama cha Mapinduzi tunazo, au katika siasa tunazo lugha zetu. Tukizizungumza mwingine anaweza akateseka. Lakini ikizungumza Chama cha Mapinduzi hoja hizi au maneno haya kwa wapinzani inakuwa ni nongwa. Lakini mtakumbuka mwaka 2015 kuna ndugu yangu mmoja ambaye ameikimbia nchi yake ya Tanzania. Alikuwa akizungumza akisema tukaichinje CCM mwaka 2015 na vichinjio. Watanzania walikaa kimya wakasema hapana, hatuzungumzi hili. Lakini wanachama wa Chama cha Mapinduzi wakitumia lugha zenye mushkil mushkil kwa wananchi kueleza ni hali gani iliyo kwa Watanzania wafanye nini, wanatoka na kusema Chama cha Mapinduzi kinawafundisha vijana kufanya vitu fulani. Nataka niwaambie kitu kimoja. Hizi ni lugha zetu sisi kama vijana, na ndio maana kijana kimkuta atamwambia mambo poa, mzuka mzuka, barida, kalambwanda, freshi, ngai ngai. Kwa hiyo mtu mzima vitu hivi hawezi kuvifanya au kuvisema. Nataka niwaambie tu kitu kimoja. Tutampiga adui kwa namna ya kitofauti. Apigwe adui, apigwe. Apigwe adui, apigwe. Apigwe adui, apigwe. Adui zetu ni wale ambao hawataki kuelewa kazi anazofanya Mheshimiwa Rais. Adui zetu ni wale ambao hawataki kuelewa nini Mheshimiwa Rais anafanya. Na tunasema tutawapiga kwa hoja kwa namna ya kitofauti ile. Na niseme hatuogopi kusema. Wao wakisema ni sawa, lakini sisi Chama cha Mapinduzi tukisema tunaonekana tumefanya jambo lisilo sawa. Na Watanzania muweze kuelewa, wao wakisema inaonekana ni sawa, lakini sisi tukisema inaonekana matatizo. Vijana wa Chama cha Mapinduzi tumefundwa vizuri na Chama cha Mapinduzi kuheshimu binadamu wote. Tukisema binadamu wote ni sawa, lakini tunapokuja katika maneno yetu, tunapokuja katika hamasa zetu, tutazungumza chochote ili mradi hatuvunji sheria, ili mradi hatuvunji chochote. Kwa hiyo tutazungumza, tutaongea, hatutamwonea aibu yeyote yule, na maadui zetu tutawatandika mapema, na huu mwaka 2019 tutawatandika mapema, na ninasema tukiwapiga mapema itapendeza zaidi. Kwa hiyo tunatakiwa tukawapige mapema iwapendeze zaidi ndani ya mwaka 2019 na mwaka 2020. CCM oye! CCM safi!
Vijana ndio maaskari wa Chama cha Mapinduzi. Popote kijana alipo, anatakiwa kujiona yeye ndio askari wa chama chetu cha Mapinduzi. Lakini kama kijana utakuwa umekaa huwezi kuweka hoja mezani, huwezi kutetea serikali yako Chama cha Mapinduzi, tutasema hapana. Tutakupeleka UWT, tutakupeleka wazazi, tutakupeleka na sehemu nyingine. Yamkini unaweza ni chipukizi bado hajakuwa katika namna ya vijana. Kwa hiyo vijana ni maaskari wa Chama cha Mapinduzi. Tunasema vijana ndiyo jeuri ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo vijana popote mlipo, jitokezeni mbele. Popote mliko, yasemeni mazuri. Popote mliko, msirudishwe nyuma na mtu aina yeyote yule. Ili mradi tunafanya kwa kufuata sheria, kwa kufuata kanuni, kwa kufuata misingi ya chama chetu cha Mapinduzi iliyojiwekea. Hatutoki nje ya utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Tusiogope, twendeni tukafanye. Tukilinde chama chetu cha Mapinduzi. Na kama ilivyo kauli mbiu yetu ya vijana, tunasema ni kulinda na kutetea au kujenga ujamaa wetu ulioasisiwa tangu zamani. Kwa hiyo popote kijana wa Chama cha Mapinduzi ulipo, jukumu lako ni kulinda na kujenga ujamaa. Kwa hiyo usiwe muoga, kuwa mjamaa sasa, usiogope lolote kwa wakati wowote ule. Kwa vijana ndiyo nguvu kazi ya taifa hili la Tanzania. Msimwogope mtu yoyote wala kitu chochote cha namna yoyote, kwa sababu nchi hii inawategemea kwa namna za kitofauti zaidi. Lakini ndugu zangu, wapo baadhi ya wanasiasa wajinga. Mimi niseme wako baadhi ya wanasiasa wajinga, wapuuzi, wasio na minajili mema ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Wako wanasiasa wanaotuvuruga sisi kwa sisi. Wako wanasiasa wanaopiga data kila kukicha. Wako wanasiasa wanaotaka kuharibu image ya Tanzania. Wako wanasiasa wanataka kuharibu image ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Wako wanasiasa wanaotaka kutuchonganisha, kutuletea vita wakati Chama cha Mapinduzi au taifa letu la Tanzania hatujakubali kuingia katika vita. Sasa niseme hao wanasiasa ni wajinga, na popote pale mtakapowaona msiogope kuwarushia maneno, msiogope kwenda kwa hoja zozote, kwa sababu wameshinda kuheshimu. Ninyi ni nani muweze kuheshimu? Wameshinda kulinda heshima ya Mheshimiwa Rais wetu, sisi ni nani kulinda heshima za viongozi wao? Wameshindwa kulinda heshima za chama chetu cha Mapinduzi, sisi ni nani kulinda heshima za vyama vyao? Tunasema hatuwezi kuvumilia hili, na hii iwe spirit kwenu. Twende mbele. Hawa wanasiasa wanaopika data, twende na fact zetu, tuseme hili umezungumza si la kweli. Kwa hiyo wako wengi wameanza mipango, wengine wanashirikiana na mataifa mengine, wanataka kutuvuruga, wanataka kutuharibu, wanataka kutuharibia nchi yetu ya Tanzania, wanataka kumrudisha nyuma Mheshimiwa Rais katika mipango yake anataka kwenda nayo. Lakini mimi niseme tu kitu kimoja, vijana wa Chama cha Mapinduzi nchi nzima na vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe, tuko imara, tuko kamili jado, tuko tayari kumtetea Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Yeye rais anatakiwa kufanya ni kufanya kazi tu.